Unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Kwa ushauri zaidi au kwa video za staili za mapenzi au kwa ushauri ambao unahusu tendo la ndoa, basi ni vyema zaidi kunitumia ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713 72 87 36, na pia kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utaweza kujipatia huduma ya ushauri kuhusu kufanya tendo la ndoa au juu ya tendo la ndoa au video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe uliopo katika mahusiano au wewe uliopo katika ndoa. Kabla ya kuendelea na somo letu, nikukumbushe kwamba jipatie Daima Kileleni Tea ambayo itaweza kukusaidia wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume au wewe ambao una tatizo la upungufu wa nguvu za kike. Hii inamaanisha kwamba yule ambaye anawahi kufika kileleni au yule ambaye uume wake unasimama kwa ulegevu wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Unapopata Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia hilo tatizo ambalo utakuwa nalo. Kwa wewe mwanamke, kama unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa au unapata maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, hii Daima Kileleni Tea itaweza kusaidia tatizo hilo ambalo utakuwa nalo. Tuendelee na somo letu leo, nimekusogezea aina za uume zinazokuna uke hadi mwanamke akalia kwa utamu huku akitoa machozi. Kuna aina za uume ambazo zinamfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, na ifahamike kwamba kila mwanaume ana uume wake. Kuna mwanaume ambaye ana uume mkubwa, mfupi, mrefu. Basi kuna faida au kuna aina ya uume ambazo zinaweza kumfanya mwanamke akaweza kufika kileleni kama utaweza kuzitumia kwa ufasaha, yani utaweza kutumia uume kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini, utaweza kuangalia uume wako upo katika sehemu gani. Kama hutakuwepo, basi fahamu kwamba ni vigumu sana kumfikisha mwanamke kileleni, lakini nafahamu kila mmoja atakuwepo katika hii sehemu ambayo ya uume ambayo inaweza kumfanya mwanamke kuweza kufika kileleni au pia akaweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza au uume wa kwanza, uume mfupi na mnene. Hii inamaanisha kwamba ni uume ambao unaweza kumfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi, kwa sababu unapoingiza uume ili hali una uume mfupi au na mnene, ni rahisi zaidi kuchezea mashavu ya uke. Kwa hiyo jinsi ambavyo utakuwa umeingiza uume katika uke wa mwanamke, hakikisha unakuwa unazungusha kiuno, hali hiyo itakuwa inafanya mwanamke aweze kupata hisia zaidi, na pia ni rahisi zaidi kuweza kuchezea G-spot, kwa sababu G-spot ipo ndani ya uke, lakini sio kwamba ipo kwenye mlango wa kizazi. Kwa hiyo ipo kwa juu. Kwa hiyo hata kama utakuwa na uume mfupi na mnene, utakuwa unalazimisha kana kwamba unataka kusimama, hali hiyo itafanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni aina ya uume mojawapo ambao ni rahisi zaidi kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kama utatumia kwa jinsi ambavyo nimezungumza. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hata kama una uume mfupi lakini ukiwa ni mnene, hali hiyo ni rahisi zaidi kumfanya mwanamke kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa jinsi ambavyo utaingiza uume alafu kana kwamba unataka kusimama, yani si utakuwa umepiga magoti lakini unataka kusimama, hali hiyo itafanya mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi na aweze kupata utamu zaidi wakati unapokuwa unafanya hivyo. Na pia aina ya uume mwingine ambayo ni rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kuweza kupata utamu zaidi ni kwamba uume mrefu. Uume mrefu ni uume ambao mmojawapo ambao unaweza kumfanya mwanamke kuweza kufika kileleni na pia kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Lakini kumbuka, kwa yule ambaye ana uume mrefu, usilazimishe uume wote uweze kuingia kama mwanamke ana uke ndogo. Kumbuka, unapolazimisha uume ukaingia ndani zaidi afu una uume mrefu, unaweza kumfanya mwanamke ukamharibu kizazi. Kwa hiyo ni vyema zaidi unaangalia kiasi ambacho kitaingia katika uke wa huyo mwanamke. Lakini kwa wewe mwanaume ambaye una uume mrefu, ni rahisi zaidi sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, kwa sababu jinsi ambavyo yaani kipande ambacho kitakuwa kinabaki katika uume ambao utakuwa unabaki nje, basi ni rahisi zaidi kuushika alafu ukawa unaupekecha katika uke wa mwanamke, yani kana kwamba una skina. Hali hiyo itafanya mwanamke kuwahi kufika kileleni na pia ataweza kupata raha zaidi.
Machozi ya furaha yatamtoka. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba yule mwanaume mwenye uume mkubwa mrefu ni rahisi zaidi kuweza kumfanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi wakati unapokuwa unashiriki naye katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba kama una uume mrefu hautakiwi kulazimisha uume wote uweze kuingia katika uke wa mwanamke kama mke wako ana uchi mdogo. Na pia jambo lingine ni kwamba uume unaosimama kwa ukakamavu rahisi zaidi kumfanya mwanamke kupata raha zaidi na kutoa machozi ya furaha wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kwamba yule mwanaume ambaye hususan hii sababu au tatizo ambalo linatokea kwa yule mwanaume ambaye anasimamisha uume inakuwa ulegevu, ni kwamba anakuwa na kasoro au anakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Lakini nakukumbusha kwamba yule ambaye uume wake unasimama kwa ukakamavu ni rahisi zaidi kumfanya mwanamke kufika kileleni, kwa sababu jinsi ambavyo ulikuwa unaingia, hata ile mishipa itapokuwa inasugua kuta za uke, hali hiyo itaweza kufanya mwanamke kuweza kupata raha zaidi na kuweza kupata utamu zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba mwanamke ni rahisi zaidi kupata raha zaidi pale uume unapokuwa upo, yaani umesimama kwa ukakamavu zaidi na zaidi. Kwa pia kwa aliyeweza kufanya mwanamke akaweza kutoa machozi ya furaha huku akikusifia kwa jinsi ambavyo unampampu, na atakutajia wanaume wote ambao aishakudate nao na kuwataja uume zao. Lakini ni vyema zaidi kufahamu kwamba unapofanya hivyo rahisi zaidi kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Na pia aina ya uume mwingine ambayo ni rahisi zaidi kumfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kutoa machozi ya furaha ni kwamba uume mrefu na mnene kwa kiasi chake. Uume mrefu na mnene kwa kiasi chake. Hii ni nzuri sana, au ni aina ya uume ambayo ni nzuri sana kufanya staili ya kukalia. Unapokalia uume wa mwanamke, hali hiyo inaweza kufanya uweze kupata raha zaidi wewe mwanamke, na pia mwanaume aweze kupata raha zaidi unapofanya hii staili kwa huyu mwanaume ambaye ana uume mrefu na mnene kwa kiasi chake. Kwa hiyo hali hiyo itaweza kufanya wewe mwanamke uweze kupata hii raha zaidi na pia kuweza kupata utamu zaidi unapokuwa unashiriki tendo la ndoa na huyo mwanaume mwenye uume mrefu na mnene kwa kiasi chake. Hizo ndizo aina za uume ambazo zinaweza kumfanya mwanamke aweze kupata utamu pale anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Nafikiri kila mmoja nimeweza kumgusia kwa yule kwa sababu kila mmoja na sehemu yake ya uume. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kwamba unapojifahamu kwamba una uume wa aina gani, basi ni vizuri zaidi kufahamu kwamba unatakiwa kufanya nini. Lakini kukumbushe kwamba katika staili ya uume mfupi na mnene ni vyema zaidi kuanza kufanya staili ya chuma mboga na pia staili ya mbuzi kagoma. Ni staili mojawapo nzuri sana kwa ajili ya uume mfupi na mnene. Na pia uume mrefu ni staili ambayo inafaa zaidi ni baba na mama, kifo cha mende. Na pia uume unaosimama kwa ukakamavu ni staili zote. Na pia uume mrefu na mnene kwa kiasi chake ni staili ya mpaka tano, na pia staili ya ukamata ukutani au staili ya mbuzi kagoma pia inafaa, na pia staili ya baba na mama. Hizi ndizo nimeweza kutajia staili ambazo zinafaa kama utakuwa na uume ambao upo aina hizi ambazo nimezitaja. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Lakini kumbuka, kama una tatizo la upungufu wa nguvu za kiume na upungufu wa nguvu za kike, basi ni vyema zaidi kujipatia Daima Kileleni Tea ili uweze kusaidiwa kuondokana na hilo tatizo. Kama unapokuwa unashiriki tendo la ndoa unawahi kufika kileleni au unawahi kukojoa, na wewe mwanamke ambaye unapata maumivu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa au unakosa hamu ya kushiriki tendo la ndoa, unapotumia Daima Kileleni Tea itaweza kukusaidia hilo tatizo lako ambalo utakuwa nalo. Asante kwa kunisikiliza, na pia kabla ya kumalizia nikukumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza kunitazama, bonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.